Within 2 weeks tena nikatolewa matiti.
Ah, sahii uko na matiti moja
Sasa niko ndio hii ndio hii moja.
na unacheka haki ama ulizoea?
Sasa nitafanyaje? Sasa ikishatolewa ishatolewa, unafaa kukubali.
Ulifanyiwa operation
Yes,
wakatoa hiyo matiti, ilikuwa imekula sana.
yote na unaletewa. Haiko imekula sana, iko imeenda na si lazima uletewe uonyeshwe.
Ati ukaletewa Kai.
Unaletewa hapo unaonyeshwa matiti yako yenye imetolewa. Hata hapo kakitu ukitolewa unaletewa, ukiletewa hata uterus ukitolewa unaletewa.
Hebu nikuulize, sasa after kwenda hii unaita sijui ni biopsy ama unaita aje, na ukaambiwa yes, hii ni kansa iko, how was your reaction?
Hey, nilistuka, nilistuka mpaka daktari
Mamako alisema aje kuhusu hiyo reaction yako?
nani? I don't have a mother.
Mamako ama
I have no one to, sikuwa na mtu hata wa kushare naye by the way.
what? Hello guys, tuko maeneo fulani, tuko karibu na City Mortuary, tuko wengi, tuko Wasos TV, Fay TV Show, tuko 254 TV Digital na tuko na Wambo TV live shows.
TV live.
Yeah.
So guys, that is why we are here. Tuko hapa kwa sababu ya mama yetu ambaye tumekuja atuambie 1 2 3. Habari yako?
Mzuri.
Tunakuita nani?
Amrusia Wambui.
Hapa ni wapi?
Hapa panaitwa Ngong Road, Muchai Drive.
Ngong Road. Tumekutafuta sana mam, na tunataka utuelezee vile ulijipata na hii ugonjwa ya kansa.
Asante.
Yeah, na ni kansa gani yenye uko nayo?
Kansa, mimi nilikuwa tu kwa hali yangu ya kawaida. Nakumbuka nilikuwa nimetembelea rafiki yangu, alikuwa ametoka hospitali, alikuwa amelazwa AAR. Alafu sasa ni vile nilikuja kujua, nikaambia bibi akitoka hospitali aniite niende sasa nikae na wao Easter. So sasa tukiwa huko tukaenda tukakaa Easter yote, alafu sasa tukarudi. Vile tulirudi nikiwa kwa kiti,
Ilikuwa 20?
ilikuwa 2022. Nikiwa kwa kiti, nilikuwa nimelala hapa, nikasikia kakitu kwa matiti. Nikashindwa haka kakitu ni nini? Baada sasa ya kutoka kwa rafiki yangu after Easter.
AAR.
Alikuwa anaishi huko side za Ndumberi, lakini aliaga. Aliaga after that. Aliaga kama nimewekwa chemo ya kwanza. So mi vile nilisikia hiyo kakitu, nilistuka. Nikapigia one of my best friend ambaye ni nurse. Nikamuuliza, nasikia kakitu kwa matiti. Akaniambia unaweza enda Mbagathi saa hii saa hii? Nikamwambia saa hii. Akaniambia saa hii Wambui, nataka nisikie uko Mbagathi na nakupigia simu. So mi nikajua urafiki yangu amekuwa serious. Sasa mi sitaenda Mbagathi saa hii. Kwanza nitafua nguo, nioshe huku, nipike, nipikie watoto wangu. Sasa hiyo hospitali nitaenda kesho.
Ndio ulisikia hako kakitu for the first time?
Yeah, for the first time. Na siku dire kukasikia tu
Kalikuwa kakitu kanatembea ama ni kamefura ama kalikuwa kaina gani?
kakitu tu ukifanya matiti hivi unaisikia. Unakasikia tu hapa hivi. So mi vile nilimaliza hizo kazi zote, nikamwandikia message nikamwambia sitaweza kwenda leo, nitaenda kesho. Akaniambia ni sawa. So mi nikaenda. Bahati ni vile tu nilikuwa nimeacha nimejipanga. Kwa sababu vile nilienda nilitoka Mbagathi saa 3 usiku. Ile kitu nilifanywa ultrasound ikaonyesha hakuna kitu inaonekana. Nikatumwa mammogram huko Kenyatta. Kenyatta ikawa iko na line. One of my best friend akanilipia hiyo mammogram. Huyo sasa, huyo tu huyo mwenye nili akanilipia mammogram.
Mwenye ulimpigia simu.
Akanilipia mammogram, nikarudisha Mbagathi. Sasa kurudisha Mbagathi nikaambiwa niko cancerous.
Haya, sasa huyo akashikana na mwingine sasa. Ikawa sasa hawajaamini ati ni kweli mimi niko na kansa. Ikawa sasa wachukue Wakashikana na mwingine.
Huyo nurse akashikana na mwingine.
Ikawa sasa ni kuenda sasa more test. Sasa wakanituma kwa gyno. Halafu gyno akaambiwa nitafutie daktari.
Pathologist.
Akanitafutia daktari anaitwa Dr. Dongo. Sasa nikaenda test ya kwanza ile inaitwa biopsy. Alafu nikaenda ingine. Sikaonyesha zote mimi I don't have cancer.
Ai?
Yes, silionyesha sina cancer.
Na pale ile ingine ilionyesha uko na cancer.
Sasa wakasema sasa hiyo kitu inafaa itolewe, hata kama si cancer itolewe. Mimi kwanza nikakataa. Lakini daktari akasema si mzuri kukataa itolewe. Inaweza kuwa iko na mambo ingine. Hata kama si cancer. So vile ilitolewa ikaenda kupimwa, ikapatikana tena ni cancer. So immediately
Oh, walitoa hako kakitu peke yake.
Walitoa hako kakitu. Sasa after 2 weeks baada ya sasa test kutoka yako kakitu sasa kuonyesha sasa niko na cancer. Immediately tena kutolewa matiti.
Walikuambia iko stage?
Ilikuwa stage 2A. Stage 2A. Sasa kutoka hapo si ni kwanza madawa.
Ati stage 2A.
Kuna A, B hivyo.
Yaani hata sio stage 1.
Kuna hata stage 1.
Ilikuwa imeshapita stage 1.
Ilikuwa imepita stage 1. Na sikuwa nasikia.
Na unasema ni kakitu kalikuja tu mara once.
Imagine sasa kanaweza kuwa maybe kalikuja kitambo, lakini sasa unaona hata saa ile unaoga ni gumu kujua sababu unaoga haraka. Lakini saa ile umelala flat ndio unakasikianga. Mimi nilikasikia nikiwa nimelala flat hapa. Nikiwa tu kwa simu. Vile tu mtu anajigusaka tu matiti. So nafikiri kuna signs zenye unafaa kukaa ndio usikie kale kakitu. Sio kushikashika tu matiti. So hivyo ndivyo nilikuja kujua.
Umetufikisha hapa, kakitu kakaenda kakapimwa, hiyo biopsy ikapatikana, yes, hii ni cancer.
Hii ni cancer.
Ikabidi wakate matiti.
Tena nikarudi tena another operation. Within 2 weeks. Tena nikatolewa matiti.
Sasa hii uko na matiti moja.
Sasa niko ndio hii.
Na unacheka haki.
Ndio hii moja. Sasa nitafanyaje?
Ama ulizoea?
Sasa ikishatolewa ishatolewa. Unafaa kukubali.
Ulifanyiwa operation.
Yes.
Wakatoa hiyo matiti.
Yote na unaletewa.
Ilikuwa imekula sana.
Haikuwa imekula sana. Ilikuwa imeenda.
Ati ukaletewa?
Si lazima uletewe uonyeshwe.
Kai.
Unaletewa hapo unaonyeshwa matiti yako yenye imetolewa. Hata hako kakitu ukitolewa unaletewa. Ukiletewa hata uterus ukitolewa unaletewa.
Hebu nikuulize, sasa after kwenda hii unaita sijui ni biopsy ama unaita aje, na ukaambiwa yes, hii ni cancer iko. How was your reaction?
Nilistuka. Nilistuka.
Mamako alisema aje kuhusu hiyo reaction yako?
Mpaka daktari Nani?
Mamako ama
I don't have a mother. I have no one to, sikuwa na mtu hata wa kushare na yeye by the way.
What?
Mi ni daktari wangu tu alinipeleka kwa karumu hapo, akaniambia tulia hapo sababu lazima nione wagonjwa wengine. So mi nilitulia na the same time ndio nilikuwa nimeenda kutolewa nini?
No plant.
Kutolewa bandage. Ya sasa mahali kale kakitu kalitolewa.
Kakitu kalitolewa.
Yeah. Na nini result zangu zilipewa gynecologist wangu. Yeye sasa sababu tumezoeana, yeye ndiye alipewa result zangu.
Yeye ndio alikubreakia hizo news.
Yeye sasa yeye ndiye aliniambia. Sasa kuna vile aliniongelesha, akaniongelesha.
Na bwanako hizo nini alizichukulia aje?
Sijui sababu hatukuwa na yeye, lakini nilimwambia. Nilimpigia simu na nikamwambia.
At that time haukuwa na bibi na bwanako karibu?
Hatukuwa karibu na yeye.
Unasema hukuwa na mama karibu au kuwa na, oh, umesema mamako alikuwa ameshakufa.
Alikuwa ashakufa.
Na bwanako hakuwa karibu na wewe.
Na Hatukuwa karibu na
Na maybe uko na watoto wakubwa wenye they were taking care of you. Wenye walikuwa wanakuja kwa wanakuambia mama usijali, kansa sio kitu.
Hawa umeona ndio nimekaa nao the whole of that situation. Nimekaa nao na Wamesimama na mimi sana.
Peke yao?
Although nimesapotiwa sana na marafiki.
Oh.
Marafiki walisimama na mimi sana.
Kwa hivyo marafiki wali come through.
Wali immediately. I can't complain.
Na sasa nikuulize, sasa after kukatwa hiyo matiti, sasa ulipona hiyo kansa kabisa ama kunaendanga aje?
Sasa hiyo inakuwaka ni mambo ya Mungu. Huwezi jua. Ukikatwa hiyo matiti, after one month upone, ndio uende uanze radiotherapy na chemo. Wale wanakufanya operation sio hao wanakufanyaka mambo ya chemo.
Ati operation?
Ukisha wale wanakutoa matiti sio hao wanakunini.
Oh, you wash hands with them kabisa.
Hao wakisha kutoa matiti wanakuandikia hospitali sasa senye unaweza enda sasa kupata more treatment. Sasa wewe ndio unajichagulia. Sasa mimi nilijichagulia, kuna yenye waliniandikia niende, lakini mimi sikwenda. Mimi nilienda yenye nilitaka, nilienda Texas. Cancer Center.
Oh, Cancer Center. Ukaenda ukapatana na watu wengine huko wakakupea nguvu.
Nikaenda nikapatana na daktari anaitwa Dr. Nyongesa. Dr. Ochieng. Anaitwa Dr. Ochieng na Daktari Nyongesa. Sasa hapo kwanza hata hizo radio na hizo machemo kwanza wanakufanyaka counseling kwa sababu hizo dawa si rahisi. Hizo dawa si rahisi sana.
Zinakuanga na nguvu
Hizo dawa si rahisi. So wanakucounsel vizuri, wanakaa na wewe chini, wanakucounsel vizuri, wanakwambia ukifanyiwa chemo ya kwanza utakuwa hivi, ya pili utakuwa hivi, kuna side effect na hizo side effect ziko na dawa. Ukijihisi unarudi hospitali unapewa dawa, hivyo hivyo.
Sasa tofauti ya chemotherapy na radiology ni gani?
Chemotherapy zinawekewa kwa vein.
Chemotherapy ni dawa ama ni maji ama ni chakula ama ni nini?
Yeah. Inaitwa chemo. Hiyo ni chemo, inakaa maji.
Hiyo inasaidia na nini hiyo chemotherapy?
Hiyo chemo inaingiaka kwa vein zote. Kama kuna any sasa hizo nini zinaitwaje? Kama kuna any virus hizo nini zinaitwa nini?
Ni hizo tu virus zinakufa.
Yeah, hizo zinaenda zikikufa, zikikufa, zikikufa. Sasa
Na radiology.
radiology, mahali ulikatwa, ugonjwa huhama inaenda mahali ingine. Sasa unachomwa. Sasa ukichomwa, hiyo ni radiotherapy sasa.
Hiyo ni radiology.
Sasa ukichomwa, ile shida haiwezi hama.
Oh.
Haiwezi hama sasa ile shida.
So
Radiotherapy.
hiyo radiotherapy unaendanga kufanyiwa hapa mahali ulikatwa.
Unafanyiwa lakini unafanyiwa isiende mahali ingine.
Ndio isiende mahali pengine hiyo kansa. Aya, chemotherapy unadungwa juu ya maviruses zikufie na huko.
Sikufie na huko. Inaenda kwa vein zote za mwili. Na tena kuna vile huwa inafuja fuja kila mahali. Na inaua kila unasikiaka unaambiwa ujikinge sana. Kwa sababu hata zile vitu zenye zinapiganaka na magonjwa kwa mwili hazifanyagi kazi that time. Kila kitu inakuwaka imekufa.
Oh.
Ndio unaambiwa ujikinge, usiingie baridi, ukiingia baridi unagonjeka pneumonia. Hiyo pneumonia kama uko na cancer na una fight na saa ingine unawekwa hizo radiotherapy na chemotherapy. Ukishikwa na hiyo pneumonia unaenda.
Na nikuulize, kwenu kuna mtu ashaikuwa na cancer? You are the first one.
I was the first one.
So wakati ambao mamako umesema wewe ni orphan, hizo miaka yote ulikuwa unakaa na nani peke yako ama ulikuwa unakaa na nani?
Mama yetu alikufa nikiwa na 25 years. Na shosho naye akakufa nikiwa na alikufa 2007. Mama alikufa 2001. So after shosho, after mama kukufa, tuliendelea kukaa na shosho na kumwangalia.
Mama mwenye amezaa mama yako.
Yes. Sasa tuliendelea kumchunga, kumwangalia mpaka na yeye akaenda sasa.
Ah, alienda lini?
2007.
Ah, umesema totally there was no family member mwenye alikuwa karibu na wewe wakati ambao ulipata hii kansa.
Wakati nilipata hii kansa, my sister alikuwa anakuja kuja, my cousin naye alikuwa anakuja, alinipeleka chemo ya kwanza mpaka ya 8.
My uncle, kuna my uncle naye alikuwa anakuja pia, wanashikana na huyo cousin yangu. Sasa vile nilimaliza hizo chemo za kwanza nane, sasa hizi zingine ni kama tu nimejipeleka tu mimi mwenyewe. Nimeenda zingine 18.
Aya, hizo ma chemotherapy, ma radiotherapy huwa zinalipiwa?
Zinalipiwa.
Ah. Na unaendanga for how many, as in after month?
NHIF inalipa. After 3 weeks, after 3 weeks.
After 3 weeks.
Lakini mimi nimemaliza, nilimaliza mwezi wa pili tarehe 6.
Oh, ukamaliza.
Nikamaliza.
Ukaambiwa ni hivyo sasa.
Ni hivyo.
Usiwahi dungwa tena.
Sasa kitu nangoja ni PET scan.
Eh?
Nangoja kitu inaitwa PET scan.
PET scan ni nini?
Inafanyiwa KU. Hiyo sasa unaenda unafanyiwa mwili yote. Mwili yote. Sasa inaonekana kansa kama kuna mahali ingine imeenda.
Oh.
Kama kuna mahali ingine inaenda, sasa tena unaanza tena process ingine.
Ama ni ile ya kuring bell, nilisikia kuna ingine ya kuring bell.
Hii kuring bell ni vile sasa nilimaliza chemo 8 ama chemo 6. Sasa ukimaliza hiyo una ring the bell.
Hiyo ring the bell, unajua nimeona watu waki ring bell na wewe nashangaa sana ukisema uko na kansa na nywele yako inamea. Most of watu wenye nimepatana na wao nywele zao zinakuanga, yani wananyoanga tu, wanakuanga wamenyoa tu.
Okay, nywele mtu anyoagi. Ukifanywa tu chemo ya kwanza. Chemo ya kwanza after 2 weeks nywele inaanza tu kung'oka yenyewe. Hata usikiagi uchungu, unashikaka tu hivi, Unashika tu hivi, kai.
Ukatika haka ama inang'oka kabisa.
Inang'oka, inaacha shimo. Haya, sasa ukifanywa chemo ya pili ndio sasa hiyo nywele inaenda yote. Sasa badala uende na hiyo mavitu, si unaenda kinyozi.
Na mbona we yako haing'oki?
Unaita
Hebu tu confirm.
yangu ilianza kurudi baada ya kumaliza zile radio.
Na chemo.
Nilienda radio 21 na nikaenda chemo 8 za kwanza. Sasa vile nilimaliza hizo ikaanza kutoka kidogo kidogo. Ukiangalia kwa video zangu utaona vile ilianza, ilimea kama ya muhindi.
Video za nini?
Niko na YouTube channel.
Uko na YouTube? Hebu tuambie nini yako.
Si ndio? Niko na YouTube channel.
Inajiita aje by the way? Umeelezea story ya kansa hapo.
Inajiita wa nimeelezea.
Inajiita aje yako?
Inaitwa Wambo TV Live Studio.
Wambo
Sitakagi watu wakufe moyo ati sababu ati umesikia ati una kansa.
ako na kansa.
Ndio nilianza hiyo YouTube. Mwenye TV Live Studio.
Umesema unajiita Wambo Na by the way, maybe kuna mtu pale ako na stress, maybe ndio ameambiwa ako na kansa, mtu ako karibu, yani anasikia ako mahali pabaya.
Wacha nikuambie fo, wacha nikuambie.
Unaweza peana namba yake?
Wacha nikuambie. Unaona sasa hivi vile mimi niko, ni watu wengi sana wananiitaga. Kuja utuongelee dada yetu.
Wako na kansa?
Kuja uongee na mtoto wetu. Na wananiita, wananipigia masimu, lakini sasa mimi shida yangu ni sifanyi kazi. Sina hata do. Hata wengine wananiita Texas.
Oh my God.
Kama juzi nimeenda Texas kuangalia mama mwingine alikuwa ametoka Murang'a. Na sasa yeye nilimtoa kwa YouTube channel ya nani ya Farodhi. Niliona tu YouTube channel ya Farodhi ameweka mama amegojeka kansa na matiti imefanyiwa operation mara 3 na inamwaga damu na nini, inamwaga damu na maji.
Uzaa.
Sasa ilibidi mimi nikamchukua ule nikachukua ile namba, nikapigia huyo bwana yake, nikamwambia nataka kutapatana na nyinyi.
Woi.
Nikamwambia tutapatana aje? Tupatane aje, nataka kukupeleka Texas. Ndio akaniambia atanipea siku. Sasa akanipea siku. Sisi tukaenda tukaona daktari, nikamwambia hatupagi line. Sisi tunaenda kwa daktari. Tukaenda tukapatana na Dr. Nyongesa. Nikamwambia daktari, sasa huyu mama ndiye yule nilikutumia ka video kake. Sasa nataka uelezee bwana atatibiwa aje na process yake itaanza aje, sababu tayari wameanza chemo, wamefanywa chemo 2 na wamekaa sana sasa kufuatilia. Sasa hiyo ingine itaendaje? Sasa tulimalizia kila kitu hapo na tukafungua failo na huyo mzee. Saa hii mama anaenda amemaliza chemo ya 6 juzi. Tarehe 3. Si ni juzi? Sasa anaenda chemo ya 7. Na ninashukuru Mungu sana. Napenda.
Sasa nilienda kumuona hiyo siku.
Kwani alikatwa vibaya ama ilikuwa aje? Kwa nini ilikuwa inatoka damu na hizo?
Unajua hii kansa, unajua mambo ya hii kansa haitaki watu wenye hawajui. Na unajua madaktari siku hizi kila daktari amejua.
Na nikuulize, cervical cancer ama maybe throat cancer ama maybe hii breast cancer, zote zinakuanga zimefanana ama ni tofauti? Yaani kama ni Texas, wana deal na all types of cancers.
They deal with all type of cancer. Hakuna ile cancer hawadeal nayo. Wanadeal na cancer zote. Hata ya kichwa, hata ya wapi, wanadeal na zote. Kuna watu wameponea huko.
Na sasa nikuulize, wakati ambao ulienda kukatwa hiyo matiti, sasa after kukatwa ulikuwa unasikia ilikuwa uchungu sana?
Unajua sasa ukikatwa unaweka kwa bandage. Sasa ukiwekwa bandage, kitu inakuwaka na stress ni kitu wanawekaga katanki hivi kakutoa ile uchafu, kutoa uchafu. Sasa ikitoa hiyo uchafu, sasa ukishida ukibebana na hiyo kamtungi ndio inakuwaka stress. Lakini kakitolewa uko free. Sasa unajua bandage imekushika. Sasa huwezi sikia kitu. Bora usioge, bora usimwagilie maji mpaka wakati daktari ataenda kukutoa hiyo bandage.
Hebu unaweza taka kupeana namba yako, maybe kama kuna cancer survivor pale angetaka kukua rafiki yako, ama maybe kuna mtu ako na cancer angetaka usaidizi wako. Unaweza taka kushare namba yako?
Mimi nimeshare namba yangu sana. Si unasikia naitagwa sana. Lakini hata watu wenye wananiitaka na shida kwa sasa wananifikiria aje?
Oh, maybe kama mtu atakwambia amekuprovidea transport, akukujia, akurudisha, ama maybe akutumie pesa.
Yeah. I'm a very good counselor kwa sababu hata mimi wakati nilianza chemo nilitumiwa counselor. Watoto wangu kwanza waliletewa counselor. One of my friend kutoka nje wakiwa na rafiki yake mwingine walituma one of their friends here ambaye alifight cancer 3, 4, I think now is 5 years ago na akapona. So huyo ndio alitumwa hapa kwangu aongee na watoto, sababu immediately umeanza treatment mtu hubadilika, unabadilika kabisa, unakaa kama uko na mimba, una mimba, unakaa roho chafu, uko na roho mbaya, hutaki kuona watu, na ndio unaona kuna hii hawa watu wanaitwa caregiver.
Hizo makemo.
Caregiver wanaambiwa wanafaa kuwa na roho safi, kwa sababu anytime unaweza sema kitu, unaweza sema kitu imuumize, unaweza fanya kitu imuumize, ama chakula kama hiyo akuletee umwambie hutaki, unataka ingine aende apike, unaona? Ndio unaambiwa watu wanafanyiwa counseling kabla hujaanza treatment, kwa sababu kuna mambo mingi sana huwa inaendelea yenye haikuwa kama ni watoto sasa lazima wa understand ya kwamba mama yetu hatakuwa anatupikia sasa.
Oh.
Tutakuwa sasa tunakula ile kitu anaweza kutupikia. Kama walikuwa nakula vizuri, utapika aje na hizi vitu zinavujavujaga mwili yote?
Haya, haufai kupika unapikanga kuanzia ukiwa na miezi ngapi after umekatwa?
Sasa ukishafanyiwa chemo, si unafanyiwa after 3 weeks. Ukifanyiwa chemo, hii wiki ya kwanza na ya pili hivi nusu, hiyo hakuna kitu unawezaga. Hakuna kitu unawezaga. Na kama kuna mtu anawezaga, sijui, I don't know.
Na nikuulize, mtu anaweza kujiosha?
Kuoga unaweza, lakini sio hiyo siku umetoka chemo. Oh, hiyo hakuna kitu unaweza.
Wow.
Hiyo unakujaga direct kwa kitanda. Na hata kuongea yenyewe, kuongea ulimi, unaongea kama unafokodha. Unaongea maneno yenye haisikiki.
Kai. We?
Inakuwaga mbaya sana.
Kwani hii kansa ni mbaya aje jamani?
Sana, watu hawafai kucheza na kansa. Hata ukisikia mtu ni mgonjwa wa kansa, usiongee kitu chochote kumhusu. Afadhali tu nyamaze. Na kama huna usaidizi wake, usiongee. Kama huna kitu unaweza msaidia nayo, wacha tu.
So kama mtu maybe amejipata na kansa, anafaa aanzie na kitu inaitwa biopsy.
Ukijipata uko na kansa, enda hospitali yenye wanatibu kansa. Usianze kwenda tu hii tu mahospitali dogo dogo, sababu umejipata uko na kansa. Hiyo wakati unasukuka sukuka, inaendelea, inaendelea.
Kama ilikuwa stage 1, unapata iko stage 2.
Mhm.
Unaona? Kama ilikuwa stage 2, unajipata iko stage 4.
Mm.
Kwa hivyo immediately umesikia ati uko na cancer, enda immediately kule hospitali inatibu ugonjwa ya cancer iko.
Mm. Mm. Mm.
Na usidelay, kwa sababu hii ni kitu inatembeaga kwa mwili kama nini.
Mm.
Sasa nitakwambia kama nini.
Sasa wewe umesema unakaanga hapa, uko na kansa, unasikianga maumivu na nakuona na watoto, uko Nairobi, si eti uko ushago. Una survivingi aje sasa? Saa hii unasema hata huwezi kwenda kufanya kazi, mwili inauma.
Mwili inaumaga.
How do you survive?
Mwili inaniumaga, alafu kukosa nguvu.
Mm. Mhm.
Na ujue nilimaliza chemo February.
Mm.
Na bado saa hii vile nasikia. Mimi hiyo kitu ikinipata, mimi naingiaga tu kwa kitanda.
Mm. Mm.
By the way, saa zingine utapata watoto wangu wanafanya kila kitu.
Mm.
Na niko hapa. Wewe unaniona kwa mwili unaona niko sawa. Mimi nasemanga usiseme niko sawa sababu unaniona nje.
Mm. Mm.
Wewe kuja kwangu unione, uone vile nakaaga.
Mm. Mm.
Kutoka kwa kitanda ni shida.
Mm. Mm.
Siwezi kalia kiti kama hiyo.
Mm.
Hiyo kiti kukalia, mtoto wangu aniinue.
Mm. Huwezi kalia sofa set.
Unless ikuwe ni iko juu na iko na nini ngumu.
Na mbona unakalia hii?
Si hii iko ngumu. Na hii iko ngumu.
Oh.
Sasa hii nikiamka sinajishikilia hapa. Hii nashikilia hapa naamka.
Oh, he?
Na kitanda si unaona iko juu.
Eh. Yaani unaishiangwa na nguvu kabisa.
Sasa hizo dawa kitambo ziishe kwa mwili utakaa.
Oh my God. Na si lazima chakula ukule nayo strong. By the way, kansa, watu wa kansa, are you advised kwa maybe unaambiwa hizi machakula usikule, hizi chakula kula kwa wingi?
Chakula. Wanasemanga usikule sana starch.
Mhm. Mm.
Hizi vitu za kunonesha sana.
Mm.
Kwa sababu sasa mwili ikiwa weak, sio mzuri kukula hizo vitu.
Mm. Mm.
Inatakaka ukule vitu zenye zinaweka mwili strong.
Mhm.
Kama cereals, sukuma wiki, mboga, mboga zote sababu ya damu.
Mm. Maharo roots, ma sweet potato.
Ya, unajua hii cancer inakunywa damu.
Mm. Mm.
Inakunywa damu sana.
Mm.
Especially wakati umewekwa chemo, inakunywa damu.
Mm.
Ndio unaambiwa kunywa maji, kunywa uji, kunywa kila kitu.
Mm.
Hata maziwa ukipata kunywa.
Mm.
Yes.
Na mtu anakuanga na appetite ama itategemea?
Appetite unakuanga nayo, lakini wiki ya kwanza mkifanyiwa chemo, hiyo inakuanga ni kutapika, kuhara, kusikia vibaya.
Mm. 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 Ah.
Sasa hata ukiwa na appetite, kuna vitu utataka lakini huwezi kula.
Mhm. Wa?
Ni safari inakuanga ndefu sana.
Ah.
Lakini watu wengine huwa hawajui.
Maybe kama hapa hao watu wote wenye unaona wakiwatch, maybe wangetaka kukutembelea hapa na wakuletee some stuffs. Ungetaka wakuletee nini at least wasikuletee vitu zingine, ukuje upate maybe sio zile zenye unatumianga.
Hata mimi, hata bila kuniletea mimi, wacha niongee ukweli.
Mm. Mm.
Niongee kama mama ama mtu anafight cancer.
Yes. Mm.
Ukitaka kutembelea mtu mwenye anaugua cancer, usimfanyie surprise.
Mm. Mm.
Don't do surprise.
Mm.
Wewe pigie simu.
Mm.
Muulize, hata kama ni dada yako ni mama yako, muulize unataka nikuletee nini na nini. Kwa sababu unaweza niletea viazi na niko nayo pale.
Mm. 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 Mm.
Unaweza niletea maharagwe niko nayo.
Mm.
Si uniulize tu, niulize ni nini naweza kukuletea. Labda sina jahe na ndio natakiwa nikule.
Mm. Hauna mbaazi, hauna kamande,
Sina maharagwe, sina mbaazi, sina kamande, na hizo ndio zinaambiwa watu wakule.
muthokoi wakule.
Kwa hivyo ma cereals na maboga.
Yaani ma serious. Mm.
Kwa hivyo kusurprise mtu ako na cancer sionangi mimi ikiwa poa.
Mm. Mm. Unaweza rudia namba yako hapa tena?
Hata sijaisema.
Oh, hebu iseme.
Yangu ni 0725 732 686.
Mhm. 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 Hiyo namba ni ya WhatsApp ama mtu anaweza piga direct?
Yes. Mtu anaweza piga, lakini naomba kama ni kunipigia, please do it respect.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna watu wengine wana take advantage ya kuchezea watu kwa simu.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, so maybe pale kuna mtu mwenye ako pale angetaka kujua kama ni hiyo breast cancer. Signs zinaanzanga aje kama unaweza sema?
Signs za kujua uko na cancer.
Mm. Mm.
Signs zenye ziko ni gumu kujua.
Mm. Mm.
Mwanamke yeyote ambaye ananitazama, kaa ukiangalia matiti. Matiti hapa mtoto ananyonyaga hapa, hapo ndio kakitu kanakuaga. Si ni matiti yako?
Kanipo.
Ngoja. Si hii ndi kanipos? Hiyo kakitu kanakuaga hapa hivi. Round. Ukishika hivi kitu gumu. Hiyo ndio sasa. Ndio wamama wanafaa kila wakati. Lala flat. Jiangalie hata huku inakujaga mpaka huku hizo mavitu. Angalia kama uko na ka pimples. Ukikasikia tu hivi, kimbia hospitali.
Ka any kind of kapimple.
Yeah, kimbia.
Bora kako kwa kanipo.
Kimbia hospitali na usilegee.
We. Na usiende hizi hospitali dogo dogo.
Usiende hospitali dogo dogo. Enda hospitali itakusaidia. Na hospitali yenye haupagi laini. Ati unapaka laini unaambiwa hujafikiwa kuja kesho, hujafikiwa kuja kesho kutwa. Hapana, enda hospitali yenye saa unatibiwa, unaangaliwa hiyo hiyo siku na unaambiwa what next. Sio kugoja. Nimeona rafiki yangu. Kuna rafiki nilichukua video hapa anaitwa Irene Akoth. Hata ningependa tumtembelee na nyinyi. Irene
Ako na kansa?
Stage 4.
Ni bado ni breast cancer?
Sijui kwa nini naongeaka kuhusu Irene sana, and I'm also fighting cancer, but I see ni kama yeye sasa stage 4 is sio mzuri.
Sio mzuri.
Sio mzuri. Irene alianzaka hospitali ingine unajua inaitwa Mama L. Sasa hiyo huko ndio alianza. Hakujua kama ni kansa ako nayo.
Mama Lucy.
Akatoka huko akakuja Kenyatta. Hakujua. Sasa akiwa huko ndio ikakuja mpaka stage 4. Sasa akifika
Vile wewe tu ulienda ya kwanza ukapimwa ikapatikana, ukaenda tena ukapimwa wakakosa.
Si ndio hiyo.
Oh my God.
Sasa kutoka hapo akakuja Texas. Hapo ndio akawekwa damu. Yake sana damu inakosaka sana. Sasa hata akiwekwa kemo lazima awekwe damu. Amewekwa damu mingi sana.
Anakulanga beetroot.
Sio vitu zote ati unasikiaka zinaongezaka damu ati zinaongeza. Kunalingana na mwili ya mtu.
Oh.
Kunalingana na mwili ya mtu.
Yeye ako wapi?
Sijui anaishi Kayole.
Ako Kayole.
Anaishi Kayole.
Umesema yake ni bado breast cancer.
Breast cancer stage 4. Ilienea kwa sababu ya kudelay sana kwa hospitali.
Si ni hao mahospitali wao ndio wakulaumiwa. Mbona upime mtu aujui chenye ako nacho, wewe umeshampima, umemwacha ameenda na umemwekea results zenye hata ujui.
Hiyo ndio. Ni kweli.
Kwani mahospitali zingine hawakuangi na qualified doctors? Hiyo ni nini? Ni yao watu. They are the one to be blamed.
Kuna rafiki yangu nimeenda kusika, nilisika tarehe 7. Mi nilimaliza kemo tarehe 6. Na nikimaliza kemo unafaa the following day kupumzika. Lakini mi sikupumzika. Nilienda mashishi mpaka Kerugoya. Sijui Kirinyaga. Kusika rafiki yangu anaitwa Charity. Hata ukienda kwa Facebook yangu utaniona.
Bado alikuwa na kansa?
Alikuwa na kansa. Kansa yake ilikuwa ya bladder.
Oh, bladder.
Lakini hospitali yenye alienda hawakujua. Walikuwa tu wanamtibu tu, wanamtibu tu.
Alikuwa mwanamke?
Alikuwa mwanamke.
Unasema bladder ama ni bladder hizi za kushikilia nini za kususu?
Bladder. Nafikiri. Sasa yake ilikuwa huko. Lakini ilijulikana late sana kama imekaa sana.
Sasa kwani hizi makansa ziko mingi aje? Sasa hiyo ni gani?
Hiyo ni bladder. Kuna ingine hapa inaitwa ovaries. Kuna cancer ya ovaries. Kuna hiyo cervical.
Cervix.
Siko mingi. Kuna ya shingo, kuna ya kichwa, kuna ya matiti.
Kuna leukemia.
Iko kila mahali.
Like kuna huyu beshte yetu alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, anatokwa na damu kwa masikio, damu inatoka tu from nowhere. Lakini yeye hana nywele, kila saa hana nywele. Na mimi nashangaa madaktari wamesema ati death rate yake ni 5 years. Hiyo kweli inaweza kuwa na uwezekano?
Yaani kuishi kwake amemaliza dawa.
Anaendelea na dawa. Unajua alikuwa Saudi Arabia.
Sasa ako wapi?
Sahii ako Kenya. By the time afike Kenya, hata sijui anasema iko stage ngapi. Si unajua hao watu wa Saudi Arabia hawajui kuangalia mtu vizuri.
Oh my God. Najua hata mwingine aliletwa.
Enda anajiita Official Nasra, ametrend sana. Hata Baba T alimchangishia juzi. Ametrend sana,
Official Nasra.
anajiita hivyo, utamuona tu.
Nitamwangalia. Nitamwangalia.
Imemsumbua, nywele hakuna, anashinda kulia kila saa.
Oh.
Hiyo yake ni blood cancer, leukemia.
Oh. Hiyo inakuwaka baya.
Hiyo unajua ni ya damu.
Hiyo inakuwaka baya.
Unajua hii ya matiti at least unaweza katwa. Sasa hiyo ya damu iko kwa maveins, arteries, kila mahali.
Kila mahali. Lakini pia hata hiyo inaponanga.
Inaponanga.
Ukienda kwa Rain Gogi ama kwa Kuria, Jeff Kuria, utapata mwenye alipona hiyo blood cancer.
Cancer. Hata kama iko stage gani.
Sijui anajiita nani, ako alipona hiyo nini blood cancer.
Na kwa sababu fans hawa wa hizi ma TV zote zenye unaona hapa wanakusikiza, tunaomba tu kwa sababu mi nilikuwa Saudi Arabia na Official Nasra alikuwa Saudi Arabia. Kama unaweza angalia hii kamera uambie Official Nasra kitu.
Official Nasra, Mungu ndiye muweza kila kitu. Mungu ndiye muweza kila kitu na Mungu ndiye anaponyaga. Madaktari hujaribu na wanatupea madawa, wanafanya nini, lakini Mungu ndiye anakuwaka mwisho wa kila kitu. Hiyo ndio tu maneno mimi naweza kukuambia. Kwa hivyo uponyaji uko kwa Mungu, na Mungu kama itawezekana akuponye, tutashukuru Mungu.
Amen, amen.
Amen.
So mam, mi nakuuliza hizi makansa zenye zimejaa Kenya, unaona zinaletangwa na machakula, ni mawoti, ni mawoti, ni mawoti hizi zinaletanga hizi makansa.
Hizi kansa mbili vile naona, mi sisemi ni chakula. Mi sijui kama ni chakula ama ni nini, kwa sababu wacha kwanza tuchangie ni chakula, kwa sababu zamani wakati sisi tulikuwa tunalelewa, mashamba yetu, mashamba yenye ya kina shosho alikuwa analima haikuwa inawekwa
Fertilizer.
fertilizer, ni mbolea ya ng'ombe.
Na mbuzi na kuku.
Tunatoa mbolea, tunapeleka kwa shamba, tunaweka kwa mitaro, inapandwa.
Tunaenda tunamwaga.
Hiyo mtaro ikitolewa viazi inawekwa mahindi bila mbolea.
Exactly.
Lakini siku hizi mbolea, viazi ndio hiyo, lazima upige dawa sijui mara ngapi ndio sasa ikue.
Exactly. Exactly.
Tuseme hata hii mambo ya mafertilizer na hizi madawa zote, hata kwa machakula inaumiza.
Na hizi makuku pia zenye watu wanakula zinadungwa sindano, hizo machakula zinakula ndio kuku inenepe.
Na hizi makuku zote, zote
Watermelon unapata lazima idungwe sindano ama maybe madawa ndio ikuwe mzuri.
ati ndio ikue kubwa.
Mandizi zinadungwa madawa.
Ukitaka kujua vitu zenye zimedungwa madawa utaziona. Kama ndizi, ukiona ndizi iko yellow kabisa na haina green, wachana nayo.
Aki mama, unajua ni vigumu sana kuanalyze hizo vitu.
Hapana, ndizi ukiona ndizi iko yellow smart, wachana nayo. Hata taste yake ukikula utasikia iko na dawa. Kula ndizi yenye iko na green inaonyesha iko na yellow, iko na green, kama ilikuwa imewekwa iive, haijaiva, chukua hiyo. Kama haijaiva peleka kwa nyumba uweke mahali iive, watoto wakule. Wachana na hii maridadi.
Na alafu pia unaona sasa kitambo wazazi au mashosho wa mashosho wa mashosho walikuwa wanapanda ngwaci, cassava, hakukuwa na mambo za mikate, masupageti, maindomi, masosi, unaona?
Si ndio? Hakukua. Hiyo mimi nimelelewa na hiyo maisha. Chakula yetu ilikuwa githeri na ugali. Na tulikuwa tunakula hata mahindi bila kitu.
Exactly.
Na maharagwe inaweza karakwa na ikule ugali na ikule chapati. Na chapati ilikuwaka wakati kuna wageni ama wakati kuna sikukuu.
Bas. Bas.
Unaona? Hiyo maisha tumeishi. Na chakula hakukuwaka mambo ya kupasha kwa microwave.
Bas.
Chakula ilikuwaka ikipikwa kama shosho yetu akipika mukimo, ilikuwa inakaa tu kwa nyungu. Nyinyi mnakuja mnachota mnakula, hakuna kukaanga.
Ama mnachota mnaweka kwa mfuko, mnaenda kucheza pole pole tu.
Kwenda shule ni hivyo hivyo tu. Hakuna mambo ya kukaranga chakula.
Hakukuwa na mafridge.
Hakukuwa na hiyo.
Microwave hakukua.
Kumaanisha microwave, hizi mafridges, hizi mafertilizers, hizi some of mafoods zimechangia.
Nafikiri hizi zimechangia kwa sababu mbona mashosho wetu hawakukufa na hiyo ugonjwa.
Ndio ugonjwa hata haikukuwa hiyo time.
Na walifika miaka yenye Mungu anasemaga.
Imagine walikuwa wanafika miaka 100 na zaidi.
Miaka hata saa hii kuna wale wako na walikataa hiyo chakula.
Kuna sahi.
Wanakulaka githeri, wanakula ugali ya wimbi na wanakula ugali ya kusiaga na wanakula mahindi gumu.
By the way, hata babu yangu ako na 95 na amewekwa zile meno za plastic na anakulanga mpaka githeri.
Wow, very good. Unaona?
Kwanza hizi mavitu mnaita Indomie ati nini hawezi.
Ah, hizo siku sisi hatujalelewa na hizo vitu. Mi naonaka zimechangia hii magonjwa pia. Although mimi wacha nikuambie ukweli. I'm not sure about it. Kwa sababu mimi nilikuwa mimi ni mpishi.
Kama ni uchawi ama ni nini.
Mpishi ule hodari anaweza kukupikia kisuku na akupikie kienyeji. Unaona? Na mimi watoto wangu nilikuwa nawapikia, lakini sikuwa nakula. My dear, ningepika kuku mzima ya broiler nichome niwapikie, lakini sikuli, niko na githeri nimeweka aside.
Kuku kienyeji. Oh. Kwa hivyo sio machakula. Na sio hizo.
Tuseme sio chakula. Mimi nilishindwa. Watoto wangu nitawapikia chips na mimi sitakula hiyo chips.
Na wao hawakushikwa.
Mi hiyo nimeishi hivyo mimi.
So
Niwapikie samaki sikuli, niwapikie kuku sikuli, niko na githeri aside. Ni shida kujua hii ugonjwa kule inatoka.
Na unajua mama, acha nikwambie, ukifuatilia saa hii kuna watu wengi sana wenye wako na kansa na wako stage 1 na hawajui kama ni kansa.
Hawajui, ndio nasema watu waende.
Hawajui.
Unaona ukienda test, sio lazima ati ungoje mpaka wakati utasikia ati uko na cancer. Enda test after one year, check up after one year, every year enda once.
Check up, check up.
Kuna ile mashini utaenda kama hiyo PET scan, utaenda hiyo PET scan ufanyiwe uangaliwe.
Ya kuscan.
Na usingoje ati mpaka itokelezee, kwa sababu kansa zingine ni mbaya sana. Kama ya tumbo, kuna ya tumbo, kuna hiyo ya cervical, kuna ya bladder, kuna ya ovary.
Kabisa.
Hizo sasa unajua ni vitu hasionyeshi. Na hakuna hata sign ya kuonyesha ati uko nayo.
Na zingine zinakimbia sana.
Na zingine zinakimbia sana. Unaona?
Zinakukula haraka sana.
Sasa kama hiyo ya nini, ya ovary, ya bladder, hizo huwa zinakimbia sana. Kuna hata ya maini. Unaona? Kuna ya figo. Hizo vitu zote. Sasa
Haki wewe umeniambia hivyo nikasema wewe nitapeleka mamangu check up.
Mpeleke check up kama uko na do. Mpeleke KU. Afanyiwe hiyo nini every year.
KU ndio kuzuri. KU.
KU ndio kuna hiyo mashine na Aga Khan.
Na ni kwa nini hii kansa inapatanga watu wa 35 years and above? Ama inapata tu kila mtu?
Inapata sai mpaka hata watoto. Ukienda Texas utapata hata katoto ka 2 years. Katoto kakajamaliza hata mwaka.
Na hiyo Texas iko wapi?
Iko hapa chini.
Nairobi bado?
Iko Mbagathi.
Oh, umetuambia hapa ni Ngong karibu na City Mochari.
Iko na hapo nikienda napita tu hii barabara nachukua kauba kananipeleka paka hapo naenda na 180 ama 200.
Na sasa mama, vile uko na mwili mzuri hivyo, unajua hata mtu akikuangalia hawezi jua kama uko na stress, wewe ni mgonjwa.
Wacha nikwambie, unaona hii mwili vile iko? Juzi nilienda Isinya kuangalia mtoto wangu.
Kajiado.
Isinya. Mtoto wangu pikipiki yenye ilinibeba nikitoka, unajua iliniangusha.
Pole.
Nilianguka na mahali nilianguka sikujitoa.
Pole.
Ilibidi sasa mapikipiki zenye nimeona nimeanguka wakakuja. Nikawambia msiulize huyo mtu kitu. Hakupenda. Hata hakupenda na kitu ninafurahi ananituliza moyo. Kwa hivyo kitu iko niinueni sasa siwezi inuka. Waliniinua wote. Siwezi inuka mimi hata nikia. Ndio
Ukarudi tu hapo kwa motorbike.
nilimwambia yeye tu ndiye atanibeba sababu hakutaka. Nikamwambia ipaki vizuri niingie. Lakini nikamwambia next time ukibeba mama yeyote. Hapa ukisema nikupita unamwambia ashuke kwanza. Usiangushe mwingine.
Na uliumia?
Sikuumia.
Haki pole.
Sikuumia.
Ulikuwa umetoka hapa mpaka hapo? Oh, sio mbali hata.
Isinya ni mbali.
Ni mbali?
Ni mbali.
Na mbona ulienda na motorbike?
Sikuenda na motorbike, nasema kutoka shule mpaka kwenda kwa stage.
Hakuna gari za barabara? Oh. Oh.
Sababu siwezi enda mguu.
Okay, maybe niko na swali moja about hiyo kansa.
Miguu yangu iko na shida kabisa.
Maybe kuna mama ambaye ananyonyesha na pia kansa iliweza kumshika matiti moja akaweza kukatwa. So kuna ile uwezekano pia bado anaweza endelea kuzaa na pia anaweza endelea ku breastfeed mtoto na hiyo matiti moja ama ni vipi pia?
Yeah, unafeed mtoto na hiyo matiti moja. Na kama hashibi unanunua maziwa.
Na unaweza zaa tena?
What?
Unaweza zaa tena mtoto mwingine ukiwa na matiti moja?
Guy, unapata mimba, unapata mimba hata ukiendelea na treatment, hata kama unafanywa chemo. Kwa wale wako na wanaume.
Oh, kwa
Unapata mimba vizuri sana.
Na maybe hiyo ugonjwa haiwezi kuwa transmitted to the child ama vipi? Kuna venye wana protect.
Okay, kuna vile tuko na madaktari Kenya. We have doctors. Kama hata wale wamesoma zaidi wanaweza pata kazi. Mimi naweza furahi kama wanaweza ajiri madaktari wenye wamesoma zaidi. Kwa sababu tuko na madaktari hata wamesomea mambo ya kansa, lakini hawapati kazi, hawaajiriwi. Kuna vile ile technology wanafanya mtoto akiwa kwa tumbo na mama anaenda chemo, anaenda hizo vitu zote na mtoto haambukizwi na anazaliwa akiwa sawa.
So kwa hivyo hii kansa pia inaweza kuwa through transmission maybe ya mama from mtoto to from mother to the child. Kwa hivyo inaweza kuna hiyo possibility ya kukua transmitted.
Yeah. Lakini yeah. Kenya tuko na madaktari.
Okay, na pia wewe umepitia hiyo changamoto ya kansa na maybe mtazamaji angependa kujua, lazima tu kuna venye daktari maybe walikuguzia, maybe wakakwambia maybe in future maybe eleza watu wa avoid this one and this one and this one, maybe inaweza cause hiyo cancer. Maybe wewe unaweza tuguzia tu, maybe uliambiwa ni nini haswa inaweza changia cancer na pia ni nini haswa pia ukiavoid inaweza simamisha cancer.
Hakuna mtu yeyote kwa saa hii, hata daktari, anajua kansa inatokaga wapi. Kwa hivyo ukiniambia nisikule mahindi, utakuwa unanikosea. Niambie tu niache kukula vitu zenye ziko na chemical sana. Nijaribu kukula vitu natural. Nikijaribu kukula vitu natural, hiyo ni mzuri. Lakini niachane na vitu za chemical. Hiyo tu. Chakula natural yenye haiwekagwi dawa kama maharagwe, ndengu, jahe.
Lakini mama, umesema hizo vitu maybe kuna wale wanatumia fertilizer, si bado hiyo ni chemical?
Jahe itumiki fertilizer.
Oh.
Maharagwe hizo hazitumii fertilizer.
Oh.
Unless sijui kama kuna watu wanatumia, si naonaga tu hizo tunapandaka tu hivi tunadungaga tu tukiendaga. Na ziko sawa.
Okay, na maybe pia tunasikia mara nyingi sana huwa nazifuatilia hiyo story, lakini naona watu wengi sana huwa wanapelekwa India mambo za kansa. Ni nini haswa huchangia mpaka Mkenya anaweza kusafirishwa kwenda huko India kutibiwa kansa?
Okay. Hiyo swali ni mzuri yaki. Kuna wenye wanaendanga India, wanaenda kutafuta matibabu, wanatumia pesa mingi na wanapona. Na kuna wale wanaendanga na hawarudi. Kwa hivyo tuseme uponyaji uko kwa Mungu.
Mungu.
Na hiyo ni siri, kifo ni siri ya Mungu. Ni siri yako na Mungu. Yeye Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo unaweza kwenda ati unafikiri utaenda kupona na ukose. Although India kuna machine zenye zinaonyeshaka tuseme kabisa wako na mashini zingine hatuna hapa Kenya.
Zina detect.
Tuseme sasa mimi si nina fight cancer. Kuna machine zenye sasa inaweza onyesha ati hiyo kansa kama imehama. Hata sio lazima ningoje ati PET scan. Hapana, hizo zinaonyesha iko wapi, iko how imefika wapi. Sasa hizo mashini zingine Kenya hatuna. Sasa ukiwa unaendelea na chemo, ukiwa unaendelea na treatment, huwa unafosiwa kushinda ukienda tu MRI, unaenda CT scan, unaenda picha. Kama saa hii sasa mimi hii mguu yote imekuwa affected na dawa mpaka mgongo. Sasa nimefanyiwa picha ya thigh, nimefanyiwa MRI ya spinal cord inaonyesha ati niko sawa, lakini mguu inaniuma kabisa. Unaona, mpaka kutembea shida. Sasa tuseme India kuna uzuri wake, kuna uzuri wa India.
Na pia inategemea na mfuko ya mtu.
Nasema inategemea kama tuseme maybe uko na pesa na wewe huwezi enda hospitali za Kenya. Sasa si inabidi tu uende huko. Na sisi wenye hatuna usaidizi, wacha tukae hapa.
Okay. Maybe swali la mwisho. Okay, umesema umefight sana mambo ya kansa. Maybe kuna any organization hapa Kenya ambaye huwa inaita watu wako na kansa, maybe iende iwafunze jinsi ambao wana survive na hizo kansa. Yes, since wewe ukuwe na hiyo ugonjwa, kuna organization yoyote serikali iko nayo ama hapa Kenya hakuna kitu kama hiyo?
Organization ya kusaidia ama?
Kuongele maybe kupea advice watu wako na cancer, guiding and counseling ya watu tu wa cancer.
Yaani guidance and counseling.
Okay, kuna vile tuseme sasa kama kule natibiwa sasa Texas, tuko na hiyo kikundi, tunakutananga na tukikutana tunanunuliwa, Nyongesa anatununuliaka hata t-shirt mpya, na pale tunaenda tunapewa advice na tunafanywa counseling, na kuna hata anaitaka hata watu wanakuja wanatuongelesha na tunafurahi.
Yaani a group of cancer survivors.
Maybe tukimalizia pia ni changamoto gani maybe imewahi kuudhi sana ama umewahi pitia sana kwa maisha wakati ukiwa na hii cancer? Changamoto ambayo imeweza kukukumba sana.
Sasa kukosa kufanya kazi. Ati sasa huwezi fanya kazi, huwezi kimbia. Mi ukiniambia kwanza niende mahali ati kuna watu wengi, mi siwezi. Sababu nikianguka ni shida. Shida ya dawa za chemo, hizi za treatment, wakati zinaingia kwa mwili wako, huwa zinafuja fuja, zinakunywa mpaka bone marrow, kila mahali kwa joint. Ndio unaambia kwa saa ile unaenda kwa hizo treatment. Jichunge sana hata kuanguka. Kwa sababu kutreat cancer na kutreat mifupa yako, kutreat mifupa yako inaweza cost pesa mingi sana kuliko ile ya treatment, ile ya chemo. Kwa hivyo changamoto zenye nimepata ni huwezi fanya kazi. Sasa mimi nafanyaka kazi once. Naweza fanya once a week. Na sasa once a week chakula imeisha kwa nyumba. Hiyo sa tuseme kama napika samosa, kuna butchery iko hapa Kenyatta Market, huwa ninaenda nachukua nyama. Wananinunulia mpaka unga. Alafu mimi nakuja natengeneza. Sasa nikiuza ndio huwa sasa ninawalipa. Hivyo ndivyo mimi na survive kwa saa hii.
Mama, hizo samosa unauzanga, unalipia watoto wako school fees, unalipa.
School fees mzee ananisaidia.
Umetuambia huna mzee.
Mzee yako lakini hatuishi na yeye. Hatuishi na yeye. Yeye ako mbali na mimi niko hapa.
Oh.
Yeye anajaribu jaribu kulipa school fees.
Lakini hamuishi na yeye hapa.
Sasa hakuna haja nidanganye. Siishi na yeye.
Oh.
Yeah.
Na sasa nikuulize, una survive hii nyumba unalipanga tu na hizo samosa? Chakula.
Sasa last year nilikuwa na changamoto sana sababu nilikuwa na 5 months sijalipa nyumba. Niliingia tu kwa YouTube channel yangu, ukiingia utaona. Niliingia nikaomba pesa na watu wakanipea pesa na nikalipa.
Wow.
Yeah, nikalipa hiyo miezi yote.
Hebu rudia namba yako tena before tumalizie. Maybe kuna mtu angetaka kukusupport, angetaka.
Alafu ngoja nimalize. Alafu January nikawa sijalipa nyumba January. Nikashindwa sasa nitafanya aje. Nikiwa kwa ile mafikira, kuna kijana alitutembelea. Akatutembelea na watoto wangu. Akatuambia nimetumwa na mtu fulani na amesema nikuje niangalie ni shida gani mko nayo. Nikamwambia mimi niko na shida ya kulipa nyumba na chakula hapa naona ni shida pia. Akaniambia nyumba unalipaka pesa ngapi? Nikamwambia. Sasa alikuwa anaongea na yule mama nikisikiza, lakini yule mama alikuwa anaongea Kizungu. Sasa ndio nilisikia alimwambia anilipie nyumba miezi 3. Sasa kwa hivyo ikalipwa Januari, Februari, March. Kwa hivyo sasa hii mwezi wa 4 nangoja tu Mungu pia.
Hebu rudia namba yako, maybe kunaweza tokelezea mzungu mwingine pale.
Namba yangu ni 0725. Namba yangu ni 0725 732 686.
Watu wanasema unaharakisha useme tu polepole. Sasa wamechukua kalamu nini.
Okay, 0725 732 686.
Hiyo namba yako, maybe kuna mtu atatuma pesa atake kujua jina yenye iko hapo. Jina ya M-Pesa ni
Lucia Wamuhu.
Lucia Wambuhu.
Wamuhu.
Wamuhu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na hello guys, pia kama unaweza taka kufikia huyu mama, maybe uweze kumtembelea, pia unaweza write comment hapo chini. Sisi wenye hizi channel tutajaribu juu chini ili tuweze kukufikisha kwa huyu mama, at least pia aweze kusaidika. Tunaona ni mama mzuri sana, ni cancer fighter na anajaribu kujikaza, ni mtu anajituma, ako na watoto wawili kama unavyosikia, ni mtu ambaye mwenyewe anajilipia rent, anajishughulisha na vitu vingine, lakini kansa imeweza kummaliza, lakini pia anaomba msaada wenyu. Kama pia unataka kumfikia, unaweza write hapo chini comment, tutaweza kudirect na tutakuleta mpaka kwake pia, at least pia aishi kama watu wengine guys.
Yeah, and guys, before tumalizie, amesema yeye haezi fanya kazi, anauzanga samosa only once in a week. So guys, maybe kama unaweza taka unaweza fanya side hustle ingine hapa kwa nyumba kama gani? Yenye tu utakuwa uko hapa tu umetulia tu.
Watu tuseme saa ingine huwa natengeneza takeaway. Siku hizi sana sitengenezi hizo za kupika. Sababu ile haraka sina. Sasa
Or apart from hiyo, maybe kuna mtu huko nje anakutazama, maybe anataka kufungulia biashara ambaye inaweza kuwa inakulipia rent every month. Maybe ni biashara gani maybe unaweza hitaji apart from hiyo kuuza sambusa?
Oh. Kwa saa hii kama ni biashara ingine mtu anafaa nihamishe hata hapa. Kwa sababu si umeona huku ni estate. Ukiingia kwa hiyo gate ukikuja kwangu unaona niko sawa, lakini niko na shida. Sababu hiyo gate itakuonyesha huyu anakaa mahali pazuri. Wewe umeona tu ni mahali pazuri, lakini shida niko nazo. Lakini hakuna kioski huku, hakuna tuvibanda. Nafikiri umeona sababu ni estate. Sasa hapa mtu akitaka kuniwekea kazi, unless sasa mpaka nihame. Niende mahali kama Ruiru ama Kawangware, Ngong, Kitengela hivyo.
Unaweza taka kazi gani?
Naweza taka tu kuweka hata kama ni kahoteli na nikuwe na mtu, mi nikuwe na control, lakini nikuwe na mtu.
Oh. Oh. Kwa hivyo hoteli unaweza fanya vizuri.
Ama mitumba, mitumba pia ninapenda. Ningepata tu mahali ka store niwe na mwaga tu mitumba. Naweza furahi sana.
Mitumba za kutoka pale Gikomba.
Yeah.
Na maybe pia kaa kuna mtu ako na function na anaweza taka apikiwe hizo masambusa nini, pia anaweza.
Yeah, hiyo natengenezaga tu kama nimekaa tu chini.
Unauzanga online, umesema unauzanga online.
Nauzaka online. Okay,
Leta simu. Kuna?
kuna vile nikianza kutengeneza, tuseme sasa nataka kutengeneza samosa. Kuna mahali huwa na post.
Kwa WhatsApp.
Kwa WhatsApp hapa hivi. Kuna hii group iko hapo, utaiona inaitwa Food and Snack.
Ndio hii food and snacks.
Sasa hapa ndio mi huwa na post.
Haki woye.
Sasa nikipost hapa, alafu pia naweka kwa status. Sasa nikiweka kwa status, kuna marafiki niko nao Kitengela, wanaweza niitisha. Kuna marafiki wako Treasury, wengine wako Works, wengine wako Harambee House, wanaweza niitisha hata NHIF.
What about delivery? Samosa moja unauza pesa ngapi?
Deliveries mi nauzaka 50 sababu nyama zangu nanunuaka bei kali. Mi siendagi
Alafu transport delivery inakuanga free ama ni mtu mwenye unampelekea?
inakuwaka mtu mwenye anapelekewa analipa.
Oh.
Ama mtu akitaka nilipe, mi nalipa tu.
Oh. We, hiyo kazi iko na changamoto. Na unaziuzanga?
Kona chaka. Lakini saa hii wakati saa sikuwa mgonjwa nilikuwa natengeneza mingi, naweza tengeneza hata 200. Lakini saa hii natengeneza tu 90.
Maybe kuna mtu pale pale ataona hii video yako aseme, ah, huyu mama naweza mpea hata msichana akuwa anamtengenezea hizo samosa.
Mwili inakataa.
Unaweza taka?
Shida ni nitauza wapi?
Oh, hiyo ndio changamoto.
Sijakuwa na watu wengi wa kuuzia, ni watu wadogo tu.
Oh.
Na saa hii mahali nilikuwa nauza samosa sana, kuna mwenye anauza. Sasa siwezi taka kurudia hiyo kazi hapo.
Okay. Yeah.
Unajua ukigonjeka kansa, kila mtu anakuonyeshaga kifo.
Kuna watu wanaonaka tu sasa wewe hiyo kazi huwezi rudi tena, wewe sasa hakuna kitu unaweza fanya kama hiyo tena. So mi nachukulia urahisi na sitaki kufikiria hiyo kitu.
Mm. Mm.
Sasa sitaki kutengeneza samsa.
Mm.
Hata nikitengeneza samsa na make sure sitengenezi samsa mingi kama hapo mbeleni.
Mm. Mm.
Natengeneza samsa kama 40 ama 60.
Mm.
Zenye sita sababu huwa nina pack ta pili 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 pili, alafu ninafunga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naweka serviette ndani.
Mm.
Sasa wao nakuja tu nachukua.
Oh.
Mi nasugusaka tu kwa maofisi.
Oh.
Sasa hiyo kusugusa, tuseme saa ingine kama juzi nilienda nikapata lift imeharibika.
Ndio iko na changamoto. Mm.
Ilibidi nikae hapo chini reception.
Mm. Oh.
Ama nitafute watu huko chini sasa, na ni watu wenye siusiagi. Sababu sasa siwezi enda na stairs.
Mm. Mm.
Ni changamoto. Changamoto mingi sana.
Well, so guys, thank you so much for watching on to this far. And before tumalize, hebu rudia namba yako tena.
0725 732 686.
Umesema uko na YouTube channel. YouTube channel yako inajiita nani?
Inaitwa Wambo TV
Wambo TV Live Studio ama live show.
Live. Hebu tuone, tusipeane kitu yenye sio. Si ndio hii?
So guys, nini yake inajiita hii show yake inajiita aje? Inajiita Wambo,
Ndio hii.
inajiita Lucia Katapoi Fighting Cancer. Tutaipina hapo chini guys, at least muende mumuonyeshe some love. So guys, allow us to end this video here. Please, in case you would want to visit her, just comment hapo chini. In case you would want to donate, tumesema namba yake hapo, ama unaweza tu uliza namba yake. So guys, bye bye. Thank you so much for your time. Bye bye.
Bye bye.